Serikali tunaamini kupitia kwa msajili kwamba wana malengo mazuri na hivi vitu ambavyo wanatuelekeza. Na sisi sasa sana sana kwenye awamu hii ya tano lazima tukae mkao wa kukubali mabadiliko. Haya maelekezo ambayo yanatolewa na serikali tunaamini yanatolewa kwa nia njema, sio nia ya kuwakomoa wadau ambao wanashughulika na biashara hii ya nyama. Kwa hiyo mimi niwaombe, msajili yeye ataongea na yeye ni mwakilishi wa serikali kwenye hii shughuli yetu ya leo, atatoa kauli, lakini ushirikishwaji ukifanyika, mimi naamini kabisa serikali ina nia njema kabisa ya kutaka kutuboreshea sisi wadau wa sekta ya nyama, kwa maana ya kwa mfano sasa tunahama kutoka kwenye kutumia magogo tunaenda kwenye mashine, lakini pia tunahama kutoka kwenye kutumia yale magogo kwenda kwenye hizi chipping board kama tulivyokuwa tunaziona hapo kwenye hayo maonyesho, ambazo ukiangalia kwa kiasi kikubwa hata mojawapo ya changamoto aliyoieleza mwenyekiti wenu kwamba swala la ngozi halinunuliki kwa sababu wale wateja wanalalamika kwamba ngozi zinaharibiwa wakati wa kuchunwa. Na ndio maana hata sisi tunahangaika sasa kujaribu kutafuta vifaa na kuboresha mazingira ambayo yanaweza yakatusaidia sasa kutengeneza zile ngozi ili hata mteja akija asitafute sasa kisingizio kingine. Na bahati nzuri mdau mmoja ameeleza hapa kwamba wateja wa ngozi wapo, lakini wakiangalia ngozi ambayo sisi sasa tunaiweka sokoni wanaona ina mapungufu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama taasisi ya umma na wadau kwenye sekta ya nyama kuboresha maeneo ya Arusha Miti, lakini kuboresha pia uandaaji wa hizo faida sasa zinazotokana na uchinjaji wenu. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na nyinyi na tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ya nyinyi kufanya kazi na kuweza kufanya biashara.
Nyaraka nyingi nyingi zimetolewa, ikiwemo waraka mmoja umetolewa mwaka 2009 kuhusu namna gani ya kuondoa magogo katika mabucha. Hiyo ipo na iko na nyaraka hizo zipo, zimeshatolewa na viongozi wa juu. Magogo yasitumike katika mabucha toka mwaka 2009. 2009 mpaka leo hii ni miaka mingapi? Ni miaka kama 10 hivi, si ndio? Miaka kama 10 hivi. Naona huyu jamaa ananiletea gogo pale. Sawa. Sawa sana. Kwa hiyo swala la kuondoa magogo machafu katika mabucha ni maelekezo ya serikali. Kwanza mimi nilipoingia bodi ya nyama, kwa mara ya kwanza nilipoingia, issue ya kwanza ilikuwa kukataza magogo kulingana na changamoto ambazo tunaziona biashara ya nyama nchini. Tulikataza tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka jana, na tukasema kwamba mwisho wa kutumia magogo hayo ni tarehe 31 mwezi wa kwanza. Maana yake by tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu ilikuwa magogo hayo yameondoka. Lakini baada ya kupata maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, akatushauri tuongeze muda zaidi, na hapo katikati tutoe elimu, na sio kutoa elimu tu, na kukagua kwenda physically. Na nyinyi hapa wafanyabiashara wa Arusha wengi, kama nilivyosema, mnanifahamu, nimepita huko kwenye mabucha yenu. Kuna waraka ambao umetoka katika ofisi ya Mheshimiwa Rais mwaka 2002 unaoitaka halmashauri, kwa sababu halmashauri nyingi ndio zenye machinjio, inazitaka halmashauri zote nchini kutenga 15% ya mapato yanayotokana na mifugo kwenda kurekebisha machinjio.
Kwa niaba ya wauza nyama jiji la Arusha, tunaomba utusaidie wauza nyama jiji la Arusha, taasisi za kifedha waweze kutukopesha kwa riba ndogo pamoja na iwe ya muda mrefu. Pia tunaomba ofisi yako ya bodi ya nyama ituongezee muda ya kutoa magogo mabuchani kutoka tarehe 30 mwezi wa 9 2019 na itupelekee mbele alau miezi 7. Kwa nini? Ukiangalia kwa mwezi huu sasa, mwezi wa 10 ambao tupo, mwezi ambao tupo sasa, kwa kweli hali ni ngumu sana. Leo ng'ombe moja tunauziwa bei gani ambao ukija ukimpima huo ng'ombe hairudi, hela yake hairudi.
Na ng'ombe tunanunua kwa bei ya macho. Ukizingatia na hali ya mabadiliko ya tabia nchi, kuna ukame sana. Ukileta ng'ombe unakisia labda inaweza ikawa na kilo 150, ukija ukimpima hapa unapata na kilo 120 mpaka 115. Kwa hiyo tunaomba utuangalie.
Labda kwa haraka tu niombe wajumbe mliokaa hapo wenye akaunti benki wanyoshe mikono. Sio lazima NMB, benki yote. Sasa tafsiri ya hiyo unayoiona, ndio maana niliposikia changamoto mojawapo ya mwenyekiti anataja hapa, nimefurahi kwa sababu ni kama vile mtu anasema unataka kwenda peponi lakini hutaki kufa, si ndio? Yani unataka kwenda peponi lakini ukiwa mzima hivyo unatembea, haiwezekani. Lazima ufe ndio uende peponi. Sasa ili benki ikuhudumie lazima kwanza uwe na akaunti benki, si ndio? Kwa hiyo la kwanza ambalo nataka kusema ni kwamba niwaombe sana wafanyabiashara wa biashara ya nyama muwe na akaunti benki. Akaunti benki tafsiri yake kwanza ni kukupa nidhamu ya kutunza fedha hata kabla hujaenda kwenye mikopo, ndio la kwanza. Lakini la pili, ili benki ikupe mkopo lazima iwe na taarifa sahihi kukuhusu. Ukiacha mambo mengine, si mambo ya dhamana yanatajwa na biashara yako, swala la mzunguko wako wa fedha ni la msingi sana. Sasa benki inauona mzunguko wako kwenye akaunti. Mimi najua aina ya biashara unafanya, ni biashara ambayo inahitaji fedha ya kila siku, lakini haizuii kutoka kwenye bucha leo saa 6 unafunga, umemaliza kuuza, ukaweka fedha yako kwenye akaunti, kesho wakati unaenda mnadani au unaenda hapo kesho kutwa ukatoa hiyo fedha yako ukaenda kununua ng'ombe, haizuii.
Iliyopita Arusha Meat imeonekana kwamba haitoi huduma nzuri kwa wafanyabiashara, lakini kwa miezi mitano iliyopita tumeonyesha kwamba sasa tunajali wafanyabiashara, tumerejesha imani kwa wafanyabiashara na tunawaahidi tutaendelea kuwa na spiriti hiyo, kwa maana ya kuwa na hali hiyo ya kuwahudumia. Karibuni sana Arusha Meat, tutaendelea kuwahudumia na tutapigana hali na mali kuhakikisha mfanyabiashara anahudumiwa kwa huduma stahiki ambayo anahitaji kupewa. Lakini pia tumeweza kupiga vita zile huduma ambazo mbovu zilizokuwa zinaendelea miongoni mwa watumishi wetu, na kwa sasa tunaamini kwa yeyote anayekuja hapa anaona huduma tunazotoa, anaona usimamizi bora tunaotoa kwa huduma, kwa maana ya usalama wa nyama zao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.